بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darsa za sira tulimalizia katika kikao kilichopita kuanza kuzungumzia ghazwatu Hunain, vita vya Hunain katika mwaka wa 8 baada ya hijra. Tukafikia khuruju nabii sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Hunain. Kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi Shawwal min as-sanati ath-thamina min al-hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kuelekea Hunain katika mwaka wa 8 mwezi wa Shawwal, mwaka wa 8 Hijria, yani baada ya hijra. Akatoka Makka akiwa na jeshi la watu 12,000. Akamweka amiri wa Makka Attab ibn Usaid radhiyallahu anhu arda. Na waliotoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale ambao alikuja nao kutoka Madina ni masahaba 10,000, na 2,000 walikuwa ni katika watu wa Makka, wale ambao walisilimu baada ya fathu Makka. Na hapa ndipo tuliposimamia jana kwa Mtume sallama tayari ametoka na kikosi chake cha jeshi kuelekea Hunain. Kuna jambo muhimu sana lilitokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko njiani aelekea Hunain, na jambo hili kuna wakfa ndani yake tarbawia. Kuna kisimamo hapa na kisitu ambacho tunahitajika kusimama na kukizingatia cha tarbia alichokifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi tariqihim ila Hunain waqa'at hadithatun muhimmatun la budda min at-tanbih 'alayha. Njiani wakiwa waelekea Hunain kulitokea tukio muhimu sana ambalo ni lazima tulitanabahishe. Tukio lenyewe أن الذين كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم فيهم حدثاء عهد بجاهلية. Katika wale waliotoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo katika masahaba ambao karibuni wameingia katika Uislamu, kwa wametoka kwenye jahiliya wameingia katika Uislamu, bimaana bado kuna mambo ambayo hawajayafahamu katika Uislamu vizuri. وفي الطريق مروا على سدرة عظيمة. Njiani, na hii hadithi tushaisoma katika kitabu Tauhid, wakapita wakakuta kuna mkunazi mkubwa sana, yuqalu laha dhat anwat. Ule mkunazi huitwa dhat anwat. Kwa nini umeitwa dhat anwat? Kanat al-arab tualliqu alaiha aslihataha tabarrukan liyantasiru. Walikuwa Waarabu wakiangika silaha zao katika huu mti wa mkunazi ili kutaka baraka katika mti kama ule, uwape baraka wapate kushinda katika vita. Falamma wasala aljeishu ila sidra, Kufika lile jeshi wakaona ule mkunazi na washirikina huwa waangika silaha zao pale, na wao pia wale ambao karibuni wameingia katika Uislamu wakamuomba Mtume sallam kwa kusema, ya Rasulullah, ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat, na sisi pia tuchagulie mti wa kuangika silaha zetu tupate baraka kwa mti huo kama vile wale wafanya. Na hawa hawakuomba kwa nia mbaya, bimaana walikuwa hawajui kama kile wanachokiomba ni kitu kiovu na kitu kibaya, sababu karibuni ndio wameingia katika Uislamu, hawajui kuwa kile kitendo wanachokifanya ni makosa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahu akbar, qultum walladhi nafsu Muhammadin biyadihi kama qala qaumu Musa li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Wasijue kuwa kile kitendo cha kuomba kuwekewa mti kama ule ni kumuomba Mtume sallama awaelekeze katika shirki itakayowatoa katika Uislamu. Kwa Mtume sallama pale pale akasema Allahu Akbar, na alikuwa akisema hivyo ikiwa lile jambo ni adhimu lilotajwa mbele yake, jambo baya limetajwa mbele yake. Mmesema na apa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad iko katika mikono yake, kama walivyomwambia watu wa Musa kumwambia Musa, tujalie na sisi Mungu mwingine tumwabudu kama vile wale washirikina wana kiungu wakiabudu, wana sanamu wakiabudu, na sisi pia tuwekee sanamu tuabudu. Musa akamwambia innakum qaumun tajhalun, ni watu wajinga nyinyi, hamjui kile mnachokiomba. So mumuomba mtume awaelekeze katika shirki. Innaha sunan, ni njia hizo. La tarkabunna sanana man kana qablakum au sunana man kana qablakum, mutafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, yani alyahud wan nasara. Na hapa maelezo ya hadithi hii tuliwahi kueleza katika kitabu Tauhid sharh Sheikh Al-Fawzan, lakini hapa hadha alhadith alazim yubayyin laha qadiyatan muhimma. Kuna kadhia muhimu sana hapa ya kimanhaj ambayo hii kadhia yatubainishia au hili tukio latubainishia. Ala wa hiya annahu la budda min tathhir as-saf, ni wajib mwanzo kabisa kuisafisha safu kabla ya kitu chochote. La budda min tathhir as-saf mimma qad yu'athiru fihi mustaqbalan, lazima kuisafisha safu kwa jambo ambalo litakuwa na athari mbeleni katika safu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoliona hili jambo, lam yaqul innana al'an dhahibuna ila qital wala ba'sa nu'tikum dhat anwat ba'da dhalik, subirini saizi twendeni vitani, baadaye tutawapa mti kama huo mfanye yale mnayotaka. Au akanyamaza pamoja na kuwa ule kile kilichofanyika ni munkar, mpaka jeshi litakapokwenda vitani, vita vikiisha, tukirudi ndio nitawaambia. Abadan, alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam waqfa ya qaid, kiongozi anayewatakia kheri wale waliokuwa chini yake, akasimamisha jeshi, akawaambia maneno haya wazi wazi. Hakuna cha jamani, wajua umoja muhimu bwana, jua umoja muhimu. Yani yakizungumzwa mambo haya ya kuwa watu wasafishe hiyo safu kutokana na bid'a na shirkiyat zilizoenea katika mujtamaa wa Kiislamu, na mambo yapo, utasikia baadhi ya watu wakisema kuwa hawa bwana wataka kuleta mpasuko katika Uislamu. Haya, hii sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safisha safu mwanzo, si mwenda vitani, kuna makhurafi, kuna mashia pale ndani, kuna mu'tazila, kuna jahamia, kuna balaa, nyi mwenda shindwa.
Mwenda shindwa kule. Na hakuna funzo zuri kwa Muislamu katika suala la kusafisha safu kama akiangalia sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa katika vita vya Hunain. Hili jambo liko wazi kabisa katika vita vya Hunain. Hawa mabwana walisema maneno haya. Kwa hivyo haijuzu kusema almuhim innahu muslim fi dhahirihi bighadhi an-nadhar an mu'taqadihi, tusiangalie itikadi za watu, dhahiri yake yaonyesha muislamu, basi tuachane naye hivi. Hadha kalamun batil, haya ni maneno ya batil, si mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal la budda min tasfiyati as-sufuf وتنقيتها وتركيز الإيمان في الاعتقاد الصحيح في قلوب الناس. Jambo la kwanza kabisa ni lazima kuisafisha safu, imani iwe itachimbwa ndani ya nyoyo za wale walioko katika safu ile kwa itikadi sahihi, kwa nyoyo zao ziwe zimebeba itikadi sahihi. Na hili jambo nitakupa mfano katika wanawavyuoni wa sunna. Sheikh Al-Albani rahimahullah, alivyokuja yule bwana Ibn Hajj, nani yule wa Algeria, aliyekuwa ndiye kiongozi wa wanaharakati wa Aljazair, akaja kukaa na Sheikh Al-Albani rahimahullah. Sheikh Al-Albani katika mazungumzo yake amemuuliza swali moja tu, hal kullu man huwa tahtak ya'rifu anna ar-Rahman 'ala al-'arsh istawa? Swali tu. Je, kila aliyoko chini yako wewe ajua kuwa Allah amelingana yuko juu ya arshi yake? Hili ni swali ambalo amemuuliza huyu bwana. Kwa kweli mtu akitizama ili swali wapi na wapi, Sheikh Al-Albani amuulizia nini ili swali? Yule bwana akasema pengine wajua, akamwambia usinijibu jawabu la kisiasa na kuuliza swali walioko chini yako wote wajua kuwa Ar-Rahman arshi istawa. Akasema la, jawabu zuri, nenda mwanzo kawafundishe. Munakasha waishia hapa. Kwa nini amuuliza swali hilo? Kuonyesha kuwa ile haraka aliyokuwa nayo yule bwana ilikuwa sio haraka ambayo imejengewa mwanzo kutengeneza itikadi za watu zikawa sawa. Kwa hivyo haiwezi kufaulu. Na haraka yoyote unaoiona inayofanywa na mtu yoyote yule ambaye haikujengewa katika kuisafisha at-tasfiya wa tarbiya, ujue haraka kama hiyo itaanguka, la mahalata, itaanguka tu. Ama ikiwa imejengwa katika misingi ya itikadi sahihi kama alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake, hawa watasonga mbele. Na ndio maana ukaona mitume wote walifaulu katika dawa yao, sababu mwanzo kabisa walitumilizwa kuanza kusafisha safu, itikadi chafu chafu kuziondoa. Kwa hivyo mwanzo watu wasafishe itikadi kwa kuwafundisha watu tauhid na itikadi sahihi, thumma ba'da dhalika yakunu alqital wa min thumma yati an-nasr min 'indi Allah tabaraka wa ta'ala. Kisha watu waende kama vitani na nusra itakuja. Njiani kumetokea tukio kama hilo, tumeona faida yake na mafunzo aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasonga mbele. Baadhi الناس لما رأى العدد الكبير للمسلمين قال لن نغلب اليوم من قلة. Baadhi ya wale waliokuwa vitani, si wote, baadhi walipoona kuwa idadi ya Waislamu ni kubwa, wakasema hatuwezi kushindwa sisi leo kwa kuwa sisi ni wachache. Ikaingia ujub katika baadhi ya nyoyo za watu, al-ujub, kujiona. Na hili pia ni kosa. Kwa sababu gani hii ujub iliingia kwa baadhi ya watu? Miongoni mwa sababu wanazozitaja wanaovyuoni wa tarikh, wasema mwanzo Wengi katika Waislamu walipoona kuwa jahilia khalas iko katika pumzi zake za mwisho yaisha, fawaqa'a fi qulubi ba'dihim ujbun, ikaingia katika baadhi ya nyoyo za baadhi yao kule kujiona kwisha, shamaliza sisi mambo ya jahilia, hakuna tena, Makka tumechukua khalas. Ikaingia ujub katika nyoyo zao. Pia wasema i'tamada kathirun minhum ala kathrati aljayshi duna an-nadhar ila anna an-nasra min Allah. Wengi walitizama katika ule wengi wa watu katika lile jeshi, wakasahau kuwa nusra si kwa wingi wao, nusra yapatikana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hili Allah atawakumbusha, na huu ni mfano mzuri wa kusafisha safu mwanzo. Allah atawakumbusha kwa kosa hili ili warudi nyuma. Pia sababu raau wahum qilla yantasirun fakaifa wahum bihadha aladad, waliona kwa ikiwa sisi tukiwa wachache twashinda. Katika vita wa Badr tulikuwa wachache tulishinda, vita kadha tulishinda. Sasa vipi tutashindwa tukiwa na jeshi kubwa kama hili? Wakaona kuwa maadamu tuko wingi tutashinda, wakajisahau baadhi yao. Wa Malik ibn Auf, Malik ibn Auf ambaye ndiyo komanda wa jeshi la Hawazin na makabila ya Thaqif na wengine waliofuata, sabaqa almuslimina ila Hunain, yeye akawatangulia Waislamu katika bonde la Hunain. Faadkhala jayshahu bil-layli fil wadi, akaingiza jeshi lake usiku ule mapema katika bonde la Hunain. Wafarraqa kumanaahu wa hum jama'atun min al-jaysh mukhtabi'a بالطرق والمداخل. Kumana ni wingi wa kamin, yani wale wanajeshi ambao hujificha ambush, wakajificha ficha katika sehemu mbalimbali katika lile bonde, kwenye milima na nini. Bimaana ikiwa nyinyi mwaja, basi mtaingia katikati katika njia, wao wakiwa wamewazunguka, lakini hamuwaoni, wamejificha. Wa asdara ilaihim amrahu, kisha akawapa amri, wakianza tukutokea Waislamu katika hili bonde waanze kurusha mishale. Mwanzo tu wakianza kutokea waanze kuwarushia mishale. Na ni watu walikuwa wakitambulika katika shabaha walizokuwa nazo kwenye kutupa mishale. Hawa washirikina walikuwa wajulikana katika makabila ya Waarabu, walikuwa na shabaha sana katika kurusha mishale. Kisha wakishatupa ile mishale, wakishawachanganya, ndio waingie sasa wawavamie. Uvamizi wa mtu mmoja, yani wote kwa pamoja washuke kwa pamoja wavamie. Fi dukhul al-fajr كان المسلمون قد دخلوا وادي حنين وشرعوا ينحدرون فيه وهم لا يشعرون بوجود الكمناء. الفجير yaingia, Mtume sallam na masahaba washuka Hunain, hawajui kuwa wale mabwana tayari wamewatangulia, wamejificha, kila mmoja ameketi pembe yake. Fabainama hum yanhattun wa idha an-nibal tamturu alayhim wasiham fi kulli makan, wakianza tu kuingia washuka sasa katika lile bonde, mara waona mishale yaonyeshea kama mvua na mikuki, shale ya mwagika kweli kweli. Thumma jaat khailul adu, kisha kikosi cha farasi kikaja cha maadui, wakaja wakavamia uvamizi wa mtu mmoja kwa pamoja wote.
Hali ilivyokuwa hivi, intashara mawjatun min alfaza'i baina almuslimin, wimbi la fadhaiko likaenea kwa Waislamu. Fataba'tharat as-sufuf, safu zikasambaratika. Wastaghalla rijalu Malik hadha alirtibak fahajamat kata'ibuhum وحملت الخيل على من أمامها. Vile vikosi yakina Malik bin Auf vilivyoona ile hali iko namna hii, vikawa vyachukulia sasa hii ndiyo nafasi ya kuwavamia hawa watu, ndio nafasi ya kuwapatiliza hawa watu. Kwa hiyo wakaanza kuwavamia kutoka katika kila pembe. Fankafa almuslimuna mahzumina la yalwi ahadun ala ahad, watu wakaanza kukimbia, hakuna mtu ajua mwenzake anakoelekea. Warakibat al-ibil ba'dha ala ba'd, ngamia wakaanza kupandiana, watu wakimbia. La yadruna madha yaf'alun, hawajui wafanye nini, wamechanganyikiwa. وثبت مع النبي صلى الله عليه وسلم بعض المهاجرين والأنصار، تقريبا 100 katika muhajirin na ansar wakabakia pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود كما katika Musnad Imam Ahmad asema, kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam yawma Hunain, nilikuwa pamoja na Mtume sallam siku ya Hunain. Fawalla anhu an-nas, watu wakamkimbia Mtume sallam. وثبت معه 80 رجلا من المهاجرين والأنصار، wakabakia watu 80 katika muhajirin na ansar. Tubakia katika masahaba wakubwa Abu Bakar, Umar na wengineo katika masahaba walikuwa pale, Abdullah ibn Mas'ud. Na hapa kabla ya kuendelea kueleza kile kilichotokea, kuna tukio la ajabu lilitokea. Na hili tukio wamenukuu watu wa tarikh, kadhalika katika vitabu vya hadith kama katika sahih, tukio la kusilimu kwa Shaiba ibn Uthman al-Hajbi radhiyallahu anhu. Tumwache yeye mwenyewe aeleze kisa chake, ilikuwaje mpaka akasilimu. Na nataka tuelewe katika hivi vita yuko katika safu ya washirikina, na katika hivi vita atasilimu, atageuka aanze kuwapiga vita washirikina pale pale. Kulitokea nini? Qala lamma kana aam al-fath dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah unwa. Msahaba asema ilipokuwa mwaka wa fath Makkah, aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka kwa nguvu. Qala, nikasema mimi, asiru ma'a Quraish ila Hawazin bihunain, naenda na baadhi ya Maquraish kwa Hawazin kule Hunain. Fa'asa in ikhtalatu an usiba min Muhammadin ghirra wa ath'aru minhum, huenda lile jeshi likiwa limechanganyikana, watu wapigana, nije nimpate Muhammad nimlipize kisasi, nimuue. Faakunu ana alladhi qumtu bi tha'ri Quraish kulliha, mimi ndio niwe nimesimama kuwalipizia maQuraish wote, mimi ndio nitawalipizia kisasi. Kwa amebeba hii chuki akaingia katika jeshi la Hawazin. Wa aqulu, wasema na nasema, sikiliza maneno aliyosema, لو لم يبق من العرب والعجم أحد إلا اتبع محمدا ما تبعته أبدا. Waarabu wote Wakimfuata Muhammad na Waajemi wote wakamfuata Muhammad, asibaki hata mtu mmoja, mimi nitabaki kando, simfuati, simkubali. Hata wakisilimu watu wote, mimi sisilimu. Kwa hivyo ikawa kila siku zikisonga ili chuki yazidi katika moyo wake dhidi ya Mtume sallam. Falamma ikhtalata an-nas iqtahama Rasulullah sallam an baghlatihi faaslatu as-sayf. Watu walipokuwa wamechanganyikana namna hii, na Mtume sallam ndiye shujaa kuliko mtu yoyote, akashuka haswa kutoka katika nyumbu wake. Katika balaa hizi watu wengine wakageuka, Mtume salama ashuka ndo yuwaenda vitani, pamoja na kuwa amebakia na watu wachache. Mtume salama aelekea, ashuka kwenye nyumbu wake, asema na mimi Shaiba bin Uthman asema nikatoa upanga, fadanautu minhu uridu ma uridu, nikaja mpaka karibu yake, nataka lile ninalolitaka la kumuua nilipize kisasi. Warafa'tu sayfi hatta kittu ush'irahu iyyah, nikanyanyua upanga wangu mpaka bado kidogo sasa namuua Mtume sallam. Farufi'a li shuwadh min nar kalbarqi kada yamhashuni, mara kukatupwa kama mfano wa moto, ukaja kama mfano wa moto wataka kunichoma, yani wamzuia yeye kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawada'tu yadi ala basari khawfan alayhi, nikaweka mkono wangu kwenye macho yangu naogopea isije macho yangu yakaumia na ule mwanga uliokuja wa moto. Faltafata ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma nadani. Mtume salama yomjua Shaiba. Mtume salama akamtizama kisha akamwita, waqala ya Shaiba udnu minni wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wallahi wefikiria hili tukio, Mtume salama yuko katika safu ya vita na huyu ni mushrik, amenyanyua upanga ataka kumuua Mtume salama. Mtume salama amuita ya Shaiba udnu minni, njoo karibu na mimi, ili amalize, sio? Alayhi salatu wassalam. Fadanautu minhu, Shaiba asema nikaja karibu na Mtume sallam. Famasaha sadri, akanifuta, akafuta kwenye kifua changu. Thumma qala Allahumma a'idhhu min ash-shaytan, ewe Mola wangu muhifadhi na umlinde kutokamana na shetani. Faqala Shaibatu, yuko kwenye safu, Shaiba asema fawallahi lahu kana sa'ata idhin ahabbu ilayya min sam'i wa basari wa nafsi. Pale pale ile chuki ikageuka, akawa yeye apendeza zaidi kwangu mimi kuliko masikizi yangu, kuliko kuona kwangu, kuliko hata nafsi yangu. Wa adhhaba Allahu ma kana fi nafsi, Allah akaondoa ile chuki yote iliyokuwa katika moyo wangu. Thumma qala li udnu wa qatil, njoo karibu, geuka pigana sasa. Subhanallah, sasa hivi yuko katika safu ya washirikina, aja kwa Mtume sallam amuamini, ageuka awapiga vita wale walikuja nao katika safu ile ile, ageuka awapiga vita watu wa ile safu ambao walikuwa nao katika vita vimoja, si vita vingine. Qala fataqaddamtu amamahu adribu bisayfi, katangulia mbele ya Mtume sallam napiga watu kwa upanga wangu. Wallahu ya'lamu inni uhibbu an aqiyahu binafsi kulla shay, na Allah yuwajua kuwa mimi napenda zaidi nimzuie Mtume sallama kwa nafsi yangu kwa kitu chochote atakachopigwa nacho kiwe kitanipiga mimi si yeye. Walau laqitu abi tilka saa law kana hayyan la awqa'tu bihi as-sayf, hata baba yangu angelikuwa hai amesimama safu ya washirikina, angelikuwa hai, wallahi ningemkata kichwa.
Baba yangu mzazi ningemkata kichwa akisimama dhidi ya Mtume sallam. Akawa alazimiana na Mtume sallam katika wale waliolazimiana Mtume sallam hatta tarajaa almuslimun, mpaka Waislamu waliporudi. Tutaeleza walirudi vipi Waislamu baada ya kuwa walikuwa wamesambaratika. Fakarru karrata rajulin wahidin faqarrabtu baghlata rasulillahi sallam fathawa alaiha, yeye ndiye akamkaribisha akamvuta nyumbu wa Mtume sallam. Mtume sallam akatulizana juu yake. Wa kharaja fi ithrihim hatta tafarraqu min kulli wijha, Mtume sallam akatoka na kuanza kuwafuata kufar, wakasambaratika kila sehemu. Na hii itakuja kueleza namna gani walirejea masahaba mpaka kuwashinda. Warajaa ila muaskarihi, Mtume sallam akarejea katika kambi yake. Hapa tueleza kisa cha huyu bwana. Fadakhala khibaahu fadakhaltu alayhi wama dakhala alayhi ahadun ghairi hubban liruyati wajhihi wa sururan bihi, nikaingia pamoja na Mtume salama katika hema lake, hakuingia yote isipokuwa mimi. Namna nilivyokuwa napenda kuuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Shaybatu, Mtume salama akaniambia, ewe Shaiba, alladhi arada Allahu bika khairun mimma aradta li nafsik, kile alichokutakia wewe Allah ni khairi na bora zaidi kuliko kile ulichojitakia nafsi yako. Shaiba sema, thumma haddathani bikulli ma admartu fi nafsi ma lam akun adhkuruhu li ahadin qat, kisha akaniambia kila kilichokuwa nimekificha ndani ya moyo wangu, kuwa nimefanya hivi nikatoka Makka nikaja hivi, nia yangu ilikuwa ni kadha na kadha na kadha, kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala faqultu inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, akatamka shahada ya haki. Thumma qultu istaghfir li ya rasulullah, niombee maghfira ya rasulullah. Qala ghafara Allahu lak, Allah akusamehe makosa yako. Hili tukio wamelitaja wanaovyuoni wa tarikh. Tukio hili wallahi halihitaji taaliq katika kueleza rahma aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mfano wake alayhi salatu wassalam. Katika vita hali ni kama tulivyoieleza, huyu bwana amekuja kwa nia ya kumuua Mtume sallam, yampate atakayompata. Mtume sallama amuombee Allah amuongoze, Allah amuongoze huyu bwana, kisha ageuke katika vita vile vile awapige vita wale ambao amekuja na wao kwa nia ya kumpiga vita Mtume sallam. Kisha juu yake Mtume sallama amuombee na kumwambia ghafara Allahu lak. Mwanzo mpaka mwisho wa kisa ni ibra kubwa sana kwa yule atakayekizingatia. Wallahu almusta'an. Insha Allah taala tukirudi katika kikao kitakachokuja tazungumzia kulijiri nini baada ya kuwa baadhi ya watu wamekimbia katika vile vita, kulikwenda vipi mpaka ushindi ukarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika vita vya Hunain. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.